Hii dhambi tunayoibeba itakuja kutugeukia siku moja. Mimi siwezi kuvumilia, naomba ukweli dada wa watu.
Dhambi gani mwanangu? Kuna ndio uliomwacha au Beni? Acha kelele.
Tifa, naomba niwe mkweli. Pia nimefikiria nimefika mbali. Ingekuwa dada yangu nisingeweza kunyamaza kuona unaumia kisa mapenzi. Ben amehama na chumba chake kaniachia mimi. Ilibaki miezi miwili tu ya kodi. Nimemlipia ila mizigo yake kaondoka nayo. Samahani sana dada yangu. Alituambia tusikwambie. Nimeamua kuvaa viatu kama kaka yako ambaye asingependa kuona unakosa amani kisa mapenzi.
Ameondoka lini?
Siku mbili zilizopita. Na nasikia kuna mtu amemfungulia saluni kubwa na ya kisasa.
Ni nani huyo?
Kama sijakosea ni mwanamke ndio amemfungulia hiyo saluni. Pole sana Tifa.
Asante.
Okay, poa.
Mwangalia nani?
Nakuangalia wewe.
Fundisha mchezo. Fanya hivi. Piga piga hivi haraka haraka sasa. Ah, unaruka kama hujui.
Hebu unaniumiza.
Mchezo mwingine. Fanya hivi. Nyosha tu hivi. Funua. Funika, funua. Funua. Leta usoni. Yeah. Fumbua.
Baby, una matani mabaya. Unataka kung'oa macho yangu.
Wewe ni muoga.
Muone. Beni,
Unajua namuomba sana Mungu. Hii kazi niliomba niipate. Maana tangu nimemaliza chuo kazi imekuwa shida kupata.
Beni, usilalamike sana. Kila jambo lina wakati wake. Lakini kwa kipindi hichi ungetafuta kazi ya kujishikiza. Naamini ukijichanganya kwa watu utapata connection. Ongea na watu vizuri, uvae viatu. Mkaa bure sio sawa na mtembea bure. Sawa mpenzi?
Sawa baby.
Mimi ni mrembo, msafi, mchapakazi, nina nguvu. Kamwe sitokata tamaa. Acha maisha yaendelee. Kosa langu silijui.